Maombi ya maombi. Tunapoingia katika maombi, huwa tunategemea majibu ya maombi yetu. Na hizi nyakati za kusubiri majibu ya maombi yetu, huwa tunarudi kwa Mungu kumuomba atupatie majibu ya maombi tuliyomuomba. Haya ni maombi ya maombi yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo kama watu ambao tunamuomba Mungu ni lazima tuwe makini navyo ni tunaporudi nyakati ya pili kumuomba Mungu atupatie majibu ya maombi yetu. Wakumbuke wana wa Israeli walipomwambia Musa ya kuwa tumechoka kuzungumza na wewe, tunahitaji kusikia maagizo moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Na Musa naye kwa uaminifu alipeleka maombi ya maombi ya wana wa Israeli kwa Mungu. Na Mungu naye alikuwa mwaminifu kujibu maombi yao. Wana wa Israeli walichokisahau ni kitu ambacho wengi katika maombi nasi tunakisahau: kuomba ujasiri wa kupokea majibu ya maombi yetu. Ujasiri wa kupokea majibu ya maombi ya maombi yetu ni wa muhimu sana tunaporudi kuomba tena kile tulichomuomba Mungu. Mara nyingi tunamuomba Mungu aingilie kati mambo fulani katika maisha yetu. Tunasahau ya kuwa Mungu anavyoingilia kati maisha ya mwanadamu, anaweza akaingia kwa muktadha ambao mwanadamu hawezi akauhimili. Tazama wana wa Israeli walipomwomba Mungu na Mungu alipojibu maombi ya maombi yao, alishuka na walitawanyika, wakakimbia, wakasahau ya kuwa wao ndio waliomuhitaji Mungu ashuke wazungumze naye. Vivyo hivyo katika maisha yetu, zipo nyakati Mungu anashuka kuturekebisha maisha yetu, na anavyoshuka tunasahau na tunakimbia. Tunasahau kile tulichokiomba. Yupo mwanamke fulani ambaye anaomba Mungu amsaidie apate kutambua uaminifu wa mume wake, amsaidie apate kuona ya kuwa je, mume wake ni mwaminifu ama la. Na Mungu katika uaminifu wake anamletea michepuko mitano ya mume wake. Ugomvi, vita vinaanza, fujo inaanza. Huyu mwanaume sio mtiifu, huyu mwanaume sio mwaminifu, mimi sitaki tena hii ndoa. Yupo mwanaume fulani ambaye ana mashaka na mke wake na anapiga magoti na kumsihi Mungu ya kuwa Mungu, ninaomba nitambue ya kuwa mke wangu ni mwaminifu au la. Mungu naye anamletea michepuko wote wa mke wake, anamfahamisha watu wote ambao wanasababisha mke wake asiwe mwaminifu. Fujo, vita vinaanza, ngumi zinaanza, huyu mwanamke simtaki. Vivyo hivyo, yupo kijana mmoja ambaye ameingia katika maombi, yupo katika mahusiano, anamsihi Mungu ya kuwa ikiwa mahusiano haya siyo sahihi, ninataka mke mwema, ninataka mume mwema, lakini haya mahusiano kama siyo sahihi, ninakusihi Mungu uyavunje. Mungu kwa uaminifu wake, kwa sababu anampenda kijana wake, anayavunja mahusiano hayo. Kilio kinaanza, mayowe yanaanza, sumu inatafutwa, mtu anataka kujinyonga, mtu anataka kuhama nchi. Kwa nini? Alisahau kuomba ujasiri wa kupokea majibu ya maombi yake. Tunapoingia kumsihi Mungu, zipo nyakati Mungu ambazo atashuka tofauti na tunavyotegemea. Mungu anaposhuka, usipomuelewa, utaona fujo, utaona amani inatoweka. Zipo nyakati unatamani mume wako abaki na familia, aishi na familia, awe ni baba wa familia, na Mungu naye atayajibu maombi yako. Zipo nyakati atamfukuza kazini, zipo nyakati atamvunja miguu, zipo nyakati atamrudisha nyumbani, zipo nyakati ataingia katika mbinu mbalimbali za kumrudisha mume wako nyumbani. Je, upo tayari kupokea majibu ya maombi ya maombi yako? Zipo nyakati ambazo Mungu ataingilia kati vile ambavyo hatukutegemea. Tunapomsihi Mungu atupatie majibu ya maombi yetu, usisahau kumsihi Mungu akupatie ujasiri wa kupokea majibu ya maombi unayoyapeleka kwa muumba wako. Mungu wetu ni mwaminifu.
Hajawahi kumwacha mtoto wake. Lakini tunachokisahau ni majibu yanapokuja, tunasahau ya kuwa ni Mungu. Tunaanza kulalamika, tunaanza kulaumu, tunaanza kutafuta njia ya mbadala. Tunasahau ya kuwa Mungu anavyoshuka, anashuka kwa muktadha tofauti. Zipo nyakati atashuka kwa majibu ambayo tutayafurahia. Zipo nyakati atashuka kwa majibu ambayo yatatuumiza. Zipo nyakati atashuka kwa majibu ambayo yanahitaji kututengeneza na kutuimarisha kupokea majibu yatakayotufurahisha. Mungu wetu ni mwaminifu. Unapomuomba, usisahau daima kuomba ujasiri wa kupokea maombi ya maombi ya majibu yako. Muombe Mungu sana. Hili ni jambo ambalo kama wanadamu ni vigumu kulipokea, lakini maombi ya maombi yetu tusisahau kuomba ujasiri wa kupokea majibu ya maombi